Of course, mambo vipi? Mambo ni aje? Moja kwa moja kutoka University of Iringa ambapo Mnyamwezi nimetua hapa kuja kuweza bana kupiga story na wanetu kibao ambao wameonesha bana vipaji kama kawaida ilivyokuwa nomo. Sisi tumekuwa tukisupport vipaji vya wana kibao ambao wamekuwa wakifanya vizuri kinoma noma kwenye game kutoka mtaani. Mimi naitwa Chris JR na hapa Chris Media 24. Hii hapa ni Vibe Nation. Of course tunakupiga story na wanetu kuweza kufahamu machache kuhusiana na wao. Ya bana, ninao crew fulani hivi ambayo nimewakuta hapa wakifanya challenge ya ngoma yao mpya. So tunaenda kufahamu vitu vichache ambavyo wametuelezea. So bana, fuatana mimi kuanzia hapa mpaka baadaye sana ambako nakuwa napiga story na wanetu kibao. Eyo crew inakuaje?
Fresh ni aje mwanangu?
Kama kawa mtu wangu, mishe vipi?
Uhakika.
Yo, of course naona umepoa wanetu na nimewakuta mkifanya a challenge. Before tujafika mbali kabisa, mimi natamani kufahamu bana majina yenu by the way, kwa sababu kuna mwingine ambaye anakutana na nyinyi kwa mara ya kwanza kabisa. Bana, unaenda kwa jina la nani?
Mimi naenda kwa jina kama Last Born, Last Born TZ.
Last Born TZ and
Yeah.
Lemskiz.
hiyo inaitwa Leom's Keys. Of course nimekuta mkifanya challenge ya ngoma yenu ambayo mlikuwa mnashuti, na mimi nataka kufahamu ngoma hiyo inaitwaje by the way, lini inaweza katoka na tutegemee lini kuweza kuiona mjini YouTube.
Ya ngoma inakwenda kwa jina la U ya kati ya Jumatatu inaweza kuwa ngoma tukaipandisha kama challenge TikTok. Yeah.
So of course hii inakuwa na nimekuwa nikifuatilia of course ya utoaji wenu wa ngoma umekuwa ni back to back. Niambie utoaji huu wa ngoma unawapa of course mafanikio gani, kwa sababu tumeona mnatoa ngoma mfululizo kinoma noma. Sasa hii inawapa challenge gani na mafanikio gani katika utoaji huu ngoma mfululizo?
Inatusaidia sana kwa sababu mashabiki siku zote ukifanya kitu kizuri wanatamani mwendelezo. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunatoa kila siku kazi ambayo inakuja kazi mpya, wao wanazidi kutufuatilia na wengine wanazidi kutufuatilia zaidi kwa ukaribu.
So bana, tangia muweze kuachia ngoma ya mwisho ilikuwa ni Singeli kama sijakosea, ya ilikuwa ni mdundiko fulani wa Singeli. Niambie au na muda hii ngoma ya Singeli na muda gani mpaka sasa this time ambapo naenda kuachia ngoma nyingine ambayo inaitwa You?
Singeli kwanza hatujaiachia bado.
Yes.
Ile tulitoa tu intro tu ya nyimbo yetu ambayo tumefanya ubunifu kidogo, tumejaribu kufanya ubunifu kidogo japokuwa watu wamepokea, umeona, lakini tukaona bado kuna sehemu bado hatuja nanili, kwa ndio maana tukaachia ngoma nyingi, lakini ile ipo, lakini bado pia hatujaipandisha YouTube au mtandao wote.
So unataka kutuambia kwamba mashabiki wenu mmeshawagundua nini ambacho wanakihitaji zaidi, aidha ni Singeli au ni mziki wa Bongo Flava ambao umekuwa mkiufanya?
Unajua mpaka tumekuja, unajua tumetoa Singeli, tukaja tukatoa tena hii ngoma mpya. Tumeona kwamba mashabiki zetu wengi wanapenda mdondoko wetu ambao wa kompa, Bongo Flava, yani mdondoko wa slow ambao watu wanaweza kucheza, kuimba, mtu anaweza akamwimbia mwenzake akafanyaje, ndio maana tukatoa EU, umeona. Lakini tunaendelea kufanya vitu vizuri na tunaamini kwamba tutakuja kutoa vitu vikali zaidi, lakini mashabiki zetu sisi ndo tunasikiliza sana. Umeona mpaka tumetoa ngoma hiyo, unajua tumesikiza pia upande wa mashabiki, sio sisi tu tumeamua bwana tunaingia kabatini sasa tunachukua ngoma fulani tunatoa, hapana. Tunaangalia na upepo wa mashabiki pia wanataka kitu gani.